Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati serikali ya Tanzania ikisimamisha shughuli mbalimbali zinazokusanya watu wengi kwa pamoja, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imetangaza kuunga mkono uamuzi wa serikali kusitisha shughuli zote za michezo kwa mwezi mmoja ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona. Katika kikao kilichofanyika Jumatano tarehe 18 mwezi wa 3 2020, bodi imeazimia mambo kadhaa ili kuhakikisha baada ya muda uliowekwa na serikali kupita, ligi inaendelea katika mazingira salama kabisa. Bodi imeweka maazimio manne ikiwemo ligi kuchezwa bila mashabiki baada ya siku 30 za kusimamishwa kwa mashindano yote nchini, lakini hii nayo itategemea na hali ipoje au itakuwaje baada ya siku hizo 30 kupita. Afisa mtendaji wa bodi ya ligi kuu Tanzania Bara Almas Kasongo amesema katika kuunga mkono juhudi za serikali za kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa corona ulioingia nchini, wameazimia ligi kuchezwa bila mashabiki itakapoendelea mwezi ujao. Tumeweka maazimio manne, serikali ikijiridhisha hali ni shwari nchini na kuruhusu ligi kuendelea, basi wachezaji wote watapimwa kabla ya mechi, alisema Almas Kasongo. Hali hii ya timu kucheza bila mashabiki mwishoni mwa msimu huu kutasababisha bingwa kukabidhiwa kombe uwanja ukiwa mweupe, hivyo kupunguza hali ya furaha kwa wachezaji ambao wamepambana hadi kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara, na hapo ambapo imezoeleka kuwa kombe hutembezwa na wachezaji na kushangiliwa na mashabiki wao. Lakini pia hali hiyo itaathiri mapato ya mlangoni ambayo vilabu hutegemea kama chanzo kingine cha mapato. Aidha, bodi ya ligi imeazimia kuwa ligi imalizike ndani ya mwezi Juni ili kutoa nafasi kwa timu zitakazokuwa zinawakilisha nchi kimataifa kuendelea na mchakato wa mashindano ya CAF. Lakini pia bodi ya ligi itaendelea kusimamia afya kipindi hiki cha tahadhari kubwa ya ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona au COVID-19. Kufuatia kuchukua tahadhari hiyo, timu za taifa na vilabu vyote nchini vimevunja kambi zao na wachezaji kurejea majumbani, huku elimu ikiendelea kutolewa kwa watu wote juu ya jinsi ya kujikinga na virusi hivyo vya corona. Ligi kuu inasimama kwa siku 30 huku Yanga ikiwa imebakiza michezo 11, Simba michezo 10 na timu zilizobaki zikibakiza michezo 9 na Tanzania Prisons ikiwa imebakiza michezo 8 kumalizia msimu wa 2019-2020. Hadi ligi kuu Tanzania bara inasimama, ile orodha ya wafungaji bora inaonyesha kuwa Meddie Kagere wa Simba Sports Club anaongoza akiwa na magoli 19. Nafasi ya pili yupo Yusuf Mhilu sawa na Lelianti Lusajo wa Namungo FC, wote wakiwa na magoli 9. Nafasi ya nne yupo Darueshi Saliboko kutoka Lipuli FC, David Molinga kutoka Dar es Salaam Young Africans nafasi ya tano akiwa na magoli 8 sawa na Peter Mapunda nafasi ya sita kutoka Mbeya City, Obrey Chirwa kutoka Azam FC nafasi ya saba, Paul Nonga kutoka Lipuli FC nafasi ya nane, wote wakiwa wamefunga magoli 8. Nafasi ya tisa yupo Blaise Bigirimana kutoka Namungo FC magoli 7 na Deogratias Kanda kutoka Simba Sports Club magoli 7. Basi na wale ambao ni wakali wa assist katika ligi kuu Tanzania Bara au wasaidizi wa kufunga magoli ni pamoja na Clatous Chama akiwa na assist 8, akifuatiwa na Nicholas Wadada wa Azam FC assist 7, Meddie Kagere wa Simba Sports Club assist 6, Lucas Kikoti Namungo FC 6, David Kameta 6, Martin Luseke naye akiwa na assist 6, Sharafu Shiboub Aldin naye assist 6 za magoli, Ayubu Lianga akiwa na assist 5, Francis Kahata assist 5 na Shomari Salum Kapombe naye akiwa na assist 5 za magoli. Na ligi hiyo ikisimama kwa siku 30, msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara unaonyesha Simba Sports Club hapo kileleni wakiwa michezo 28 pointi 71. Nafasi ya pili Azam FC michezo 28 pointi 54. Nafasi ya tatu Dar es Salaam Young Africans michezo 27 pointi 51. Nafasi ya nne Namungo FC michezo 28 pointi 50. Nafasi ya tano wapo Coastal Union michezo 28 pointi 46. Nafasi ya sita hapo Polisi Tanzania michezo 29 pointi 45. Nafasi ya saba JKT Tanzania michezo 28 pointi 42. Nafasi ya nane Kagera Sugar michezo 29 pointi 41. Nafasi ya tisa hapo Tanzania Prisons michezo 30 pointi 41. Nafasi ya 10 hapo Biashara United michezo 29 pointi 40. Nafasi ya 11 Ruvu Shooting michezo 28 pointi 39. Mwadui FC nafasi ya 12 michezo 28 pointi 34. Nafasi ya 13 hapo Lipuli FC michezo 29 pointi 33 sawa na Mtibwa Sugar katika nafasi ya 14 michezo 29 pointi 33.
Sawa na KMC FC nafasi ya 15 michezo 29 pointi 33. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndizo zinazotofautisha timu hizi zote tatu ambazo zimefungana kwa pointi 33. Wakati nafasi ya 16 akiwepo Ndanda FC michezo 29 pointi 31, na nafasi ya 17 hapo Mbeya City michezo 29 pointi 30. Alliance FC nafasi ya 18 michezo 29 pointi 29, Mbao FC nafasi ya 19 michezo 29 pointi 23 na Singida United nafasi ya 20 ikiwa ni michezo 29 na pointi zao 15 tu, ikiwa imejihakikisha kuchungulia ligi daraja la kwanza msimu ujao wa 2020 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.